Ya pesa taslimu zinazozunguka nje ya mfumo wa benki ilishuka kwa shilingi bilioni 7.2 mwezi wa Agosti hadi shilingi bilioni 235.6, huku Wakenya wakiamua kuweka pesa zao nyingi katika akiba. David Kasembeli anatuarifu zaidi.
Kushuka kwa kasi kwa mzunguko wa pesa nje ya Benki Kuu kunaashiria anguko kubwa wa kila mwezi tangu zoezi la uchumaji wa mapato katika mwaka 2019. Takwimu za Benki Kuu ya Kenya CBK zinaonyesha kuwa kipimo cha mazingira ya kiuchumi kilipanda hadi kiwango cha juu cha shilingi bilioni 242.8 mnamo Julai, shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza wa kalenda ya masomo iliyorekebishwa. Licha ya kushuka kwa asilimia 3 ya mzunguko wa fedha, thamani ya fedha katika mifuko ya watu katika miezi 8 ya kwanza ya mwaka huu imeimarika, hasa katika uchumi unaoimarika. Thamani ya wastani ya mzunguko wa fedha katika miezi 8 ya kwanza inafikia shilingi bilioni 229.8, ongezeko la asilimia 13.3 kutoka shilingi bilioni 203.3 katika kipindi kama hicho mwaka jana. Kulingana na takwimu za Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya, kiwango cha ukosefu wa ajira kilishuka hadi asilimia 6.6 mwishoni mwa Machi mwaka huu kutoka rekodi ya asilimia 10.4 ya Juni mwaka jana katika kilele cha janga la korona. Mzunguko wa pesa ulipungua hadi shilingi bilioni 194 mwezi Aprili mwaka jana, wakati nchi ilikuwa ikipata wimbi la kwanza la janga la korona na kujitahidi kupita kiwango cha shilingi bilioni 220 hadi Oktoba. Tuliweza kuzungumza na mwanauchumi Vincent Kimosop kuhusu kushuka kwa mzunguko huu wa pesa katika Benki Kuu na haswa hii inaashiria nini katika sekta ya uchumi nchini.
The slowly recovery of the economy. You also know we are gearing up towards an election and schools reopening, so the resumption of activities. Because when people put money into the formal systems, it's because it is through those channels that provides the intermediary roles and facilitating of payment. You know, part of the central bank and part of the banking role of the banking system is that it is the payment system. It's the channels that we use towards taking advantage of one of the sources and purposes of money, which is a medium of exchange. So when you see people moving money towards the formal systems in terms of the banking system, there is a pointer towards the direction in which the economy is taking, and also the resumption of activities, and also getting money into such spaces where their savings so that they can utilize in terms of when there are challenging moments or tough economic times.
Na vivyo hivyo, Look Up TV ilitaka kujua ni mambo gani yanayochangia Wakenya kuanza kuweka akiba wenyewe badala ya kupeleka kwenye benki.
First of all, it's a good thing. Eh? It's not a bad thing. So it's good to indicate that it's not a bad thing, in the sense that, you know, part of the tools that the central bank uses to control monetary policy and ensure that they have a greater oversight on currency circulation includes the regimes established. So it means there are reduced incentives for keeping money outside. And also it is a pointer towards the recovery that we are seeing slowly happening as a result of the reductions or the slowdowns and the removal of some of the COVID-19 measures that had been instituted. So in terms of the impact on the economy, the pointers towards people starting to release money and also put some to help them on a rainy day.
David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.